Endelea. Waziri wa Maji Eric Mugaa amewataka wanakandarasi ambao wanafanya miradi chini ya wizara yake kuhakikisha wanapopewa miradi wanakamilisha kazi yao kwa wakati ufaao, akisema kuwa serikali haitakubali kufanya kazi na wanakandarasi wanaojikokota na wananchi kukosa kufaidika. Amesema hayo baada ya kuzuru bwawa la Umaa ambalo linaendelea kujengwa kwa mwendo wa konokono huko Kitui ya Kati. Steven Nzioka na taarifa hiyo.
Siku chache baada ya mawaziri kutia saini kandarasi za utendakazi kwenye ikulu ya Nairobi na kutakiwa kujizatiti katika nyadhifa zao, waziri wa maji Eric Mugaa amezuru bwawa la Umaa eneo la Kitui ambalo ujenzi wake umekuwa ukijikokota tangu mwaka wa 2009. Ni bwawa ambalo lilikuwa likamilike kwa kipindi cha miaka 2, lakini kufikia sasa limejengwa asilimia 17 tu.
The contractor who came on board, he started in January this year, alikuwa amepewa miaka 2. So we are looking by the year 2026, January, February. Na ndio maana nimesisitiza kwamba hatutaki extension of time kwa hii miradi yetu. I have been very clear. The contractor has to put resources on ground and ensure that these projects are completed on time. Kwa sababu we have a lot of cost overruns in this kind of projects kwa sababu ya extensions of time and the recurrent expenditure that come with it.
Huku wanakitui wakiendelea kusubiri kwa muda ili kukata kiu yao ya maji, serikali imesema iko tayari kuhakikisha bajeti ya kutosha imewekwa ili kazi kukamilika.
We are committed to see completion of this project. As we speak, we have no pending invoices or certificates from the contractor, which is an achievement because this dam is purely funded by the government of Kenya. And we are committed. Under the financial year 2024-2025, we have an allocation of around 250 million to keep the contractor going. And therefore, we are not expecting any other snarl-ups or challenges along the way. And we have committed to the contractor ahakikisha kwamba vijana wa area Kitui wanapata hizi kazi. It is one of the ways to ensure that our young people are kept productive and also transfer of skills.
Bwawa la Umaa ambalo limejengwa kwenye mto Nzeu litakapokamilika litafaidi takriban watu 75,000.
When this is completed, we have a treatment plant to treat around 2,650. Hizo ni lita kama ukimultiply by 1,000, 2 million 6, 2 million 650, 650,000 liters per day kwenda Kitui. It is a supplementary system because I know Kitui is fed with water also kutoka Kindaruma. And this is planned to have, we are looking at the options of having an irrigation test line. That is a small line, 4 inch, because the areas here are community small farming schemes. It's not like large scale farming schemes. But we need to balance that because this dam is purely meant for domestic water supply.
Mwanzoni mradi huu ulikuwa ufanyike kwa gharama ya milioni 824, lakini kazi ikashindikana na serikali ikafufua mradi huu Januari mwaka huu kwa kitita cha shilingi bilioni 2. Steven Nzioka, KTN.
Kizaazaa kilishuhudiwa nje ya kituo cha polisi cha Busia baada ya mwanamume mmoja